Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Update, mtazamaji wangu. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Day 3 ya mwaka 2026. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Ukiwa na afya njema ndo unaweza ukapambana, ndo unaweza ukajituma, ndo unaweza ukajinyima, ili mwisho wa siku upate matunda. Matunda ndo yatafanya kazi iwe rahisi kabisa, uishi maisha ambayo inatakikana. Very big shout out kwa team Double Updates na mtu yeyote ambaye watu tunakuwa hapa pamoja. Make sure una subscribe, make sure una like the video and asante kwa ambaye tayari umesha like na umesha subscribe tayari, automatic umeshajitengenezea nafasi nzuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi kila wakati. Yani napotoa hivi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kukaa na details za kutosha. Let's go on. Sasa hapa kupitia ulimwengu wa siasa, unajua Ruto anashangaa atafanyaje? Unajua race sasa hivi ni kutafuta namna ambavyo atatoboa 2027, eh? Yani hiyo ndo mbio ambayo anayo sasa hivi na ndo inaweza ikawa inamkosesha usingizi. So anapiga hesabu. Unajua kuna watu ambao lazima waingie kwenye serikali na kuingia kwao kwa serikali nitakuwa kuonekana kama kuwa considered, au sio? Yani mimi niliamua kuchukua mtu fulani fulani na nikamweka kwenye serikali. So kuwaweka kwenye serikali ina maana kwamba wao kuna vitu ambavyo wanavyo. Yani Ruto hakuweki tu kwenye serikali, umenipata? Anakuweka kwenye serikali kwa sababu anajua kuna kitu anaweza akapata kutoka kwako. So kwa sasa hivi sio kitu ulimpa Ruto, yani dakika hizi ni dakika za jioni jioni kabisa, giza inaingia sasa hivi, umenielewa? Sijui term yake inaisha ya kwanza, ya pili ndio hiyo anataka kupambania, tafuta aone atafanyaje. So mtu yeyote ambaye sasa hivi atakuwa anaingia kwenye serikali haingii kwa sababu kuna kitu alimpa Ruto, but anaingia kwa sababu kuna kitu Ruto anataka kutoka kwake. You understand? You can imagine now we are not even talking about work ambayo story itakuwa kwa hivyo hivi kwamba mtu anatolewa huko nje anaingizwa kwenye serikali kwa ajili ya kuhakikisha kabisa mambo yanaendelea vizuri na serikali inapata sifa kwa vitu vilivyotengenezwa kutokana na huyu new signing ambao aliletwa kwenye serikali. Sasa hivi ukiona mtu yeyote anaingia kwenye serikali ya William Samoei Ruto, haingii eti kwa sababu eti kuna kitu anakuja maybe kubadilisha or anaingia kwa sababu kuna kitu alimpa Ruto. Kumpa Ruto kuingia kwenye serikali, kitu ulimpa Ruto eti ndo inakufanya uingie kwenye hii, itakuja after 2027. Bahati nzuri, bahati mbaya, waga nasema kama atafaulu William Samoei Ruto kuwa rais wa awamu ya pili, umenipata? Yani I mean term ya pili, umeelewa? Sijui. So kuna hii Daily Nation inatuambia another cabinet reshuffle looms. Gideon Moi story yake tumeisikia hapo nyuma, though ilikuwa imepotea potea kidogo, so I don't know if bado anapangwa au anapanga yeye ingie kwenye serikali, sijui. Maybe niliona Uhuru na Moi wamekuwa pamoja, so I don't know kitu ambacho aliambiwa na Uhuru, mi sijui, but vitu vilikuja vikageuka, and I think before re-election ndo walikuja wakapatana wakaongea na nini, so I don't know what happened, sijui alikuwa promised nini. Baada ya kifo cha Raila tuliona Winnie pia kuna namna ilikuwa inasemekana kwamba oh, ataingia kwenye serikali, lakini nadhani vitu vilikuja vikachange wakati nani Winnie naye alikuja kuongea kwamba jamani, hapa nilipo kuna namna fulani, kuna namna alikuwa anaongea and you could tell kwamba Winnie yuko interested kweli kwenye cabinet slot. Nakumbuka hata kwenye mazishi Winnie alisema he is ready to come back, so mi sikumuelewa Winnie by that alimaanisha nini. So at that point mimi nilikuwa nafikiria Winnie anaweza akaacha ile kazi ya Yala aje hapa apewe CS, but again hiyo haijafanyika and hajaonyesha hata interest bado, and ni miongoni mwa watu ambao sijaona pia hata wakisupport serikali hii hapa ya William Samoei Ruto. So kusema kama anataka au hataki ni ngumu. So I don't know ni kina nani wanataka kuingizwa kwenye serikali, but what I know ni mazungumzo bado yanaendelea kati ya ODM na UDA. So I don't know ni kina nani kutoka ODM wataingia kwenye serikali. Hapo ndo kidogo nimechanganyikiwa, but again unapozungumzia cabinet reshuffle right now, hakuna, I don't think kama itakuja kusaidia. Anaweza akaifanya tu kwa sababu kupeana nafasi nini, rafiki, marafiki au watu ambao wana mipango nao maybe kuelekea mwaka 2027 na vitu kama hivyo. But again nataka ni discuss hii hapa na watu naomba mnisikilize vizuri sana. Hii frequent cabinet reshuffle ambayo imekuwa ikifanyika, sijui Ruto ameifanya mara ngapi, sijui mara tatu kama sijakosea, imefanya Kenya ikarudi nyuma sana.
And I'll tell you the reason why. Ni vizuri mtu unapoingia kwenye ofisi kuwa sure. Usimpe mtu tu kwa sababu rafiki. Atakosa kudeliver, utafute tena rafiki mwingine, akose tena utafute mwingine. Hii kitu ni process. Hii kitu inahitaji uvumilivu. Hii kitu ni kuelewana, kusaidiana, kusikilizana. Lakini kama unashinda umebadilisha, ni ngumu. Kuna reasons nyingi ambazo zinafanya nchi inaweza ikarudi nyuma baada ya hizi reshuffle kwa nyingi. So if Ruto anapanga kuifanya sasa hivi, aachane nayo tu, haitamsaidia kitu chochote. In fact, what people will see ni kwamba anajaribu ni kama part ya kampeni yake kwamba ndo win sehemu fulani lazima uchukue mtu wa eneo fulani uweke kwenye serikali na vitu kama hivyo, but not that sasa akifanya hivyo kuna namna serikali itafanya nini, kuna namna serikali itapiga hatua or hivyo ambavyo wanatakaga ionekane kwamba kuna umoja, yani watu wameshirikiana, watu wametolewa sehemu fulani fulani kote kote wamewekwa kwenye serikali na mambo kama hayo. So William Ruto, the president and head of state, is under scrutiny as another cabinet reorganization approaches and important figures are anticipated to join the executive branch ahead of the nation's upcoming general elections. To assist diffuse the political tension between the president and the son of the nation's second president, the president is anticipated to appoint important lawmakers, and waliotajwa ni akina former Baringo Senator Gideon Moi to his administration, though hatujaona kama ikipamba moto sana. And the president is anticipated to reorganize his cabinet at any point in order to add more leaders to the executive branch. This was supposed to happen last year. Ilitakiwa kufanyika 2025, but the year ended without a cabinet reorganization. In light of the growing power of former Deputy President Rigathi Gachagua, President William Ruto is also anticipated to recruit additional ODM party, kama nilivyokuambia, party officials to his government in order to bolster the broad-based government arrangements. And the list of leaders that Ruto would appoint in this upcoming cabinet reorganization, which is anticipated at any moment, will now need to be awaited. So tunangojea tu kuona ni kitu kipi kitafanyika, mtazamaji wangu. But again, mimi kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba hata sasa hivi hata sidhani kama wana focus kwa kazi kama serikali ya William Samoei Ruto. I think focus yao kubwa ni kuangalia ni namna gani watatoboa mwaka 2027, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya viongozi ambao bado wanataka kuingia kwenye serikali. Kabla sijakupa baadhi ya sababu ambazo nahisi kwa upande wangu zinafanya sometimes Kenya yetu inakosa kuendelea mbele, naomba usubscribe, naomba ulike the video, utakuwa umenisupport sana, and wale ambao waga wanashare, jamani, tunakutana mwishoni mwa video. So number one, unajua ukweli ambao upo ni kwamba ministers don't stay long enough to deliver results. And these things sometimes wanapotolewa very fast, yani haraka haraka, moved or removed quickly, mtu inabidi hapo hapo, unajua hapo you don't have enough time to plan, to start and finish important projects. Yeah, kwa sababu sasa ukiweka Murkomen kwa transport, honestly speaking, one year or 6 months, what do you expect? Hawezi kuplan, hata akiplan ataplan kuanza ipo, then kuna kumaliza, hawezi. Hiyo ni six, hiyo kama ni one year ama six ama one year imekuwa wasted hivyo, unatafuta tena mtu mwingine. Je, kama ni watu watatu, niambie watakuwa wanafanya vipi hivi vitu? I don't know if they know this, but they know. Sometimes they just assume. Development needs time and consistency. If kweli reshuffle waga inafanywa kwa sababu ya ukuaji wa taifa, then they need time. And Ruto can't tell us that hanaga watu and oh, sio watu wengine wanajitokezaga. Why can't you just go for the best? Mara moja tu umeingia kwenye serikali, just go for the best. Shida ni you go for your friends. Unaleta marafiki, at the end of the day wanakosa kudeliver, unaanza kuona kama umefail, unatafuta tena mtu mwingine. You start saying that there are some of you that even don't know what they are doing in their dockets. Me as a president naanza kuadvise vitu vya nyie ndo mnafaa kuni, so mimi niwaambie vitu vya kufanya. So hafai kucomplain kama president. So the more ana complain, the more watu hata wanamwangalia and they're like, jamani, si wewe ndio uliwaweka hapo?
Shida iko wapi sasa? Wewe una complain, una complain nini? Shida iko wapi? Wewe si ndio una shida, wewe ndio unaweka hapo. Another thing or the second thing ambayo nataka nizungumze kuhusu hizi reshuffle ambazo zinafanyika ni every new minister starts from zero. Yeyote ambaye atawekwa hawatakagi kuanza huko kwingine ambako mwingine alikuwa ashaanza, kwa sababu wanaamini kwenye deals ambazo ni mpya, na sometimes it's business, ni kama biashara. Umenielewa mtazamaji wangu? Yeah, ni kama biashara, kwa sababu mtu hataki kuendeleza project ambayo mwingine alifanya. Unaweza ukaendelea, kesho lawama zikakubakia kwamba hapa niliacha mimi bilioni 1, jamaa kumbe kuendelea nini nini. So hawatakagi lawama, anatakaga kitu ambacho ndo amechora mwenyewe, ameanza nayo fresh. Wacha hata hiyo, unaona hata minister mpya anapoanza mpya au anapoanza upya, sorry, kwanza hata anahitaji time ya kuunderstand hiyo ministry mambo yanaendaje. It's not a joke. Like, you have to understand hii ministry inaendaje, staff vipi, budget ikoje, problems ikoje, tuna solve vipi, tunaanza na gani? Hii hapa waga ina slow, badala ya watu kuendelea mbele ina slow, kwa sababu unapoleta mwingine formula ni ile ile tu, uingie, upange, usome, ufanye nini, huwezi ukapata enough time ya kupambana. Alafu mtu akishagundua this is now the trend, kwamba ingia, kaa kidogo, toka, niambie kama utaweka akili yako kwenye kazi. You can't. What will happen? Nini itafanyika? Niambie wewe hapo, nini itafanyika? Ataanzaga kufikiria nao mi na benefit. Unajua nimekwambiaje? Nimekwambia ukiingia kuna unaangaliaga ministry, una understand, unaangalia staff, unaangalia si budget, unaangalia si problems, but at the same time kuna yeye kama yeye anataka ku benefit kama waziri, na yeye pia na maisha yake mengine. Umenielewa? Sijui hiyo hawawezi wakakwambia, but kama yeye lazima pia apange mambo yake. Niambie kwani utafanyia hawa waziri wetu wewe unavyowaona watafocus kwa kazi ambazo wanataka kutufanyia, alafu waache maisha yao wao wenyewe namna ambavyo wanataka kujibuild? Fikiria hiyo. Lakini pia long term plans keep changing. Development needs stable plans. Wakati wanafanya frequent reshuffle means priorities zina change, projects zinakuwa solved but halfway, zingine zinasimama, zingine yani vitu vipo tu vimechanganyika. Alafu ujue kule ambako project ilifika nusu, pesa ilitolewa, haikuwa free, pesa ilitolewa, hiyo inakuwa imesimama hapo. Ndo mwisho siku unakuta kina Morara wanatembea wanakuonyesha hii ilianza hivi ikafanyika hivi. Minister ambaye alikuwa hapo alianza akaiacha, mwingine anaingia hataki kuendelea na hiyo, anataka pesa fresh ndo aendelee na mambo mengine. Ndugu yangu, unanielewa hapo kweli? Another thing ni civil servants become confused and cautious. You can imagine viongozi wanabadilishwa badilishwa. At the end of the day hata wale wafanyikazi wa serikali wenyewe, wafanyikazi wenyewe wa serikali wanashangaa sasa direction gani hapa tunataka kufuata. Sometimes inaleta fear, inaleta delay, hata low productivity, kwa sababu akiingia at the end of the day nitatolewa, nitafukuzwa, nitabadilishwa, nitapelekwa sehemu fulani, inatusaidia nini sasa? Niambie hapo tumesaidiana vipi? Umenipata? Just go for the best mwanzoni, yani ingia, go for the best, fanya kazi. Hakuna mambo ya nini sijui huku nini nini. Una advices, una CSS, una PSS, una ni nini tena unataka jamani? Una wananchi wenyewe wako hapa wanakuambia wewe tufanye hivi, tuingie hapa ndo tutapata hatakagi kufanya hivyo. But again sasa focus, another point ni focus waga ina shift kutoka kwa kazi mpaka kwa siasa. Sasa instead of serving citizens, leaders inabidi wana spend time, anafikiria tu nitafukuzwa vipi hapa or nitapromotiwa lini nitolewe hapa niweke kwingine. Unakuta politics inakuja na replace service delivery, kwa sababu mimi for example, mimi nikikaa sehemu alafu nijue nitafukuzwa or nijue tu hapa mimi nashikilia, unadhani mimi nitakuwa nawaza nini? Unadhani mimi nitakuwa nafikiria nini? Kwani mimi focus yangu itakuwa kwenye kazi kweli? Itakuwa tu ni siasa, nifanye nini, nifanye nini ili ni hata wakati naondoka nikuwe niko sawa. Hawezi kufanya. Alafu hizi projects Hii Kenya ni kubwa, uko na watu 50 million unafaa kuserve, over 50 million constituencies kama yote, counties 47. Si project za wiki 2 wiki 3 zimeisha. Ni project inaanza inapiga hata miaka 2. Kama miezi 6 utafukuzwa, utaanza hiyo project? Sometimes Ruto mi hushangaa sana kuona anafanya hizo mareshuffle nyingi, sijui zinamsaidia nini, yeye mwenyewe atakuja kutuambia. Another thing, reshuffle inapofanyika hivyo, kuna kitu tunaita accountability ambayo mwisho wa siku lazima inakuwa weak. Umemchukua minister amemove kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Ni ngumu hata kujudge sometimes success na failure. Ni ngumu kujudge kwa sababu atakwambia mimi nilikuwa pale, nimetolewa hata kabla sijafanya kazi, mlikuwa mna expect ni deliver nini? Mimi hapa nilipo mlikuwa mnatarajia mimi nifanyeje sasa? Nimekaa tu pale 6 months ndo nimeanza kupanga mambo, mlikuwa mnataka nifanye nini? Aya, mjue hapo sasa poor perform, utampunish vipi ukisema hakuna hata punishment, hata uwezi unamcorrect vipi? Sawa, poor performance, amekaa 6 months hakuna kitu amefanya. Akikwambia alikuwa na plan utasema nini? Unamjudge. Yani kuna vitu tu lazima muangalie. Sometimes hata investors wenyewe, point nyingine, wana lose your confidence. Both local and foreign investors wanataka stable leadership and clear policies. Mambo ya frequent reshuffle inatumaga hiyo message kwamba yani ya serikali yenyewe hata they are unsure, ni risky, wako unstable, hujui hata uingie ama usiingie. Unaweza ukaingia na mtu kwenye makubaliano, ushtukie kesho umeshatumia hela zako, mwenyewe aliyekupanga ashafukuzwa, mgeni ambaye ameingia naye hataki hata kusikia hiyo story yenu. Yeye anakuambia fanyeni nyie mlivyoanza, mimi sikuwa, mimi ni mgeni hapa, mimi ni mpya sana, unataka nifanye nini? But kitu kingine ni public money is wasted. Public money is wasted. Niambie kama minister ulishaingia pale one year, pesa zilishawekwa pale, kwa sababu najua atapambana apate pesa mwisho wa siku. Ofisi nyingine mtu anataka kupanga anavyoitaka, zote gharama, advisors, travel, change in strategy. This is a lot of money ambayo ingekuwa inatumika kuendeleza kazi, ishabadilishwa badilishwa. Hakuna mtu anaingia anakaa sehemu mwingine alikuwa anakaa. Hata Ruto simeona anaingia lazima ana renovate STATEHOUSE anavyotaka. Sasa hapo niambieni, mnasaidiana, tunasaidiana vipi kama Wakenya hapo if reshuffles zitakuwa zinafanyika hivi kila mara? Haya, sawa. Ni ngumu sometimes. Unajua frequent reshuffle pia sometimes inafanya hata kwenye hizi ministries wakose kufanya kazi kama team. Umenielewa? Good teamwork takes time to build. Constant leadership changes break trust and coordination within ministries. Kama hawa walikuwa washaanza kusaidiana na wale, ashatoka huyu mwingine ashaingia, hawaelewani, mwingine unachanganya. Mwisho wa siku ni serikali unachanganya kabisa, hata hawaelewi unatakaje. Watakaa chini saa ngapi, wakubaliane saa ngapi, kama na wewe utakuwa unaendelea kufanya hivyo vituko vituko ambavyo unafanya. Mambo mengine lazima tuangalie bwana, mengine lazima muangalie tena, muangalie vizuri sana. Si kama mnanielewa? Anyway, mwisho nikimalizia, tunakuja kwa wananchi. Wananchi wenyewe wanakuangaliaga hivi na hivyo na hiyo reshuffle yako wanakuangalia, wanasema eh, huyu mtu naye pia amegamble na serikali yenyewe. Chukua Murkomen weka hapa, toa, weka pale, toa, chukua huyu weka hapa, toa hivi, yani ai, they keep on seeing changes but again improvement hata kwenye maisha yao hawaoni. Wanaona tu serikali wenyewe they don't have, they lack, they have no clear direction. Ina kill kabisa public confidence and national momentum. Hakuna kitu ambacho kinaendelea, mtazamaji wangu. So kama wanapanga reshuffle, jamani, wacha wafanye, serikali ishakuwa yao. Sisi hapa ni kuambia tu, maybe wakisikia wasikie, kama wataki kusikia pia ni sawa. Sasa sisi tutafanya namna gani? So wenyewe ndio wenye serikali. Sisi yetu macho tu, Tuangalie tu, macho tu ni macho tu, tuone itakuwaje. Anyway, Mbadi, Wandayi, Oparanya naye na filigi waga ni kama naenda ule Mbadi, Wandayi wale, ai, sijui kama wataweza, but again ni miongoni mwa watu ambao wanafaa kufukuzwa hata before, anyway, after 20, let's say 2027, kwa sababu hiyo ODM ilivyo split, but kwa sasa ndio sijui atafanya nini Ruto, sijui anataka kubadilisha nani aweke wapi, but let's wait and see. Maoni yako niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.